Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba rehema, naomba toba, naomba utakaso kwa maneno yote niliyowahi kukiri kwa madhaifu nikajitamkia. Leo nisamehe, nirehemu. Nimetambua kwamba mimi kuzaliwa sio kwa bahati mbaya. Nilipozaliwa nilikuja na chango, ulikabidhi kila kitu, ndipo nikazaliwa. Sasa Yesu, nakuja leo, naomba nipokee kwa upya, nisamehe yote niliyofanya nikijua na pasipo kujua. Lakini Bwana, hapa nilipo nabeba wengi, nabeba watoto, nabeba wazazi, nabeba ndugu zangu. Naomba kila bango iliyosimamishwa kwenye maisha yangu leo iondoke. Sema, mikono yangu ni ishara ya moto. Kuanzia leo, wachawi, madhabahu yoyote, vikao vilivyoendelea, moto huo, kila bango uliosimamisha leo nashusha kwa moto wa Yesu Kristo. Kuanzia leo, kila roho ya hofu iondoke, kila roho ya hofu iondoke. Nataka nipokee roho ya kupokea cha kwangu sasa, cha kwangu sasa, ikiwa ni vipawa, karama, kibali, heshima, uponyaji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka juu, sema kuanzia leo nimechoma kila bango la mauti, imechoma. Elekeza mkono, sema kila bango iliyosimamishwa, saidia sauti yako. Kila bango iliyosimamisha leo imechomwa. Wachawi wa kuruka na ungo, cheni, kamba, ungo, chochote, leo mabango yenu tumeyachoma. Piga kelele, sema nimeyachoma kila bango la mauti, kila bango la mauti, kila bango la vilio, kila bango la madeni nimeyateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema kila fadhi mlionivalisha leo navua, leo navua, leo navua, leo navua, navua kwa mama, navua kwa familia, leo navua. Fanya, fanya, fanya kwa imani. Vua, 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 vua kila fadhi, kila fadhi, kila fadhi, kila bango, kila bango, vua, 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 vua. Chochea tu, chochea tu, fanya kwa imani, fanya kwa imani, fanya kwa vitendo pia. Nenda kwa vitendo kabisa, nenda kwa vitendo kabisa. Ikiwa umevalisha roho ya mauti kwa mtoto wako, sema navua kwa mtoto wangu, navua hilo bango, navua hilo bango, navua kwa mume wangu, roho ya faraka navua, navua roho ya kutokukubalika, roho ya kutoolewa, roho ya kutotafutwa kimitaji, roho ya mikosi, roho ya kukataliwa, vua, vua sasa, sasa, roho robo shaka, chochea, chochea, sema tunavua, sema tutasikia mwenyewe, sema tunavua, vua, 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 vua. Ikiwa ni magonjwa kwenye tumbo, sehemu za siri, kwenye miguu, kichwani, vua, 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 vua. Ikiwa roho ya kutopendana, vua, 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 vua kwa watoto wako. Fanya kitendo cha imani. Fanya kitendo cha imani, fanya kitendo cha imani, fanya kitendo cha imani. Kutoheshimika, kutoitwa kwenye kazi fulani, kukosea ramani mbalimbali, vua, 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 vua. Sema navua, sema navua, sema navua, sema navua kwa damu ya Yesu. Navua, navua hali niliyo nao nakataa, navua, navua, na warushia wahusika, warushie, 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 warushie. Tumia kitendo cha imani, tumia tu, tumia tu, warushie, warushie, waambie popote mlipo, iwe mko kabatini, iwe mmekaa baharini, juu ya anga, mko kwenye hiyo familia, mko popote pale, pokeeni vitu vyenu, wakabidhi, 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 ikiwa inawaka moto, kabidhi, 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 ndio kabidhi, waambie pokeeni, pokeeni, nimechoka na haya mambo, nimechoka, nimechoka, nimechoka kulia, mwisho leo, mwisho leo, pokeeni matatizo yenu, rudisha, rudisha, safiri, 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 safiri.
Ribashaka, rudisha. Ndio, ninaona watu wanapenya, ninaona watu wanapenya, ninaona watu wanapenya. Namuona mtu anayetua kwenye anga aliyopo anafukuzana na anayemtesa. Mwambie utanikimbia leo, nimerudisha bango lako, usimpe akikimbia. Ana sura ya nyoka. Mwambie umenitesa vya kutosha, umeniliza vya kutosha, umenisema vya kutosha, kwenye ndoto unanitokea, umenilisha vitu vya ajabu. Kimbizana naye, mwambie utaniacha leo. Fanya kama Joshua alivyosema, shindana na mfalme Sisera, shindana nao, shindana nao. Mwambie utanikimbia, utanikimbia leo. Ninakuja rohoni kama ulivyokuja wewe. Wewe uliyekaa kwenye vikao, wewe uliyekaa kwenye vikao, kaanza kusema vitu vibaya juu yangu, nimerudisha leo, nimerudisha leo. Wewe uliyecheka nyumba yangu, wewe uliyecheka vitu vyangu, nimerudisha leo. Rudisha, rudisha, warudishie, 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 warudishie. Raba ribo shaka, rudisha, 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 usiogope, rudisha, rudisha, rudisha kabisa, rudisha kabisa. Kuna kitu mnaona malaika ambao wamejipanga kuleta mabango ya heshima. Rababa ribo shaka robo shaka, rudisha, rudisha. Mwambie sijali kama ni nani, sijali kama ni nani, nilivyokuwa nateseka ya kutokea, nilivyokuwa nateseka ya kutokea, sina huruma. Imeandikwa mlipenda naye mara saba. Raba alipanga mtoto wake afe, rudisha. Alipanga ugue, rudisha. Alipanga mateso, rudisha. Alipanga roho ya laana, rudisha. Alipanga madeni, rudisha. Alipanga pressure kwa watoto wako, rudisha. Alipanga kwa wazazi, rudisha. Rudisha bila kuogopa. Namuona mtu anayemwombea mama yake, mama yake ana pressure, mama yake ana pressure. Ninaona pepo limesimamisha bango likisema tutapita kwenye pesa, tutapita kwenye madeni, ameshindwa kumaliza. Rudisha, rudisha, mwambie mamangu atakufa, babangu atakufa, kakangu atakufa. Rudisha, rudisha. Kuna mama bango la kutolewa kwa watoto wake limesimamishwa getini kwake. Rudisha, rudisha huo nyoka. Kuna nyoka amekaa chumbani, kuna nyoka mwingine amekaa sebuleni, kuna nyoka mwingine amekaa jikoni, kuna nyoka nyuma ya nyumba. Rudisha, waambie we nyoka, rudi ulikotoka. Rudisha, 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 rudisha. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya, hakuna asemaye rudisha. Leo tunasema rudisha, rudisha, tunarudisha mateso yao. Asante kwa watu wanaoomba, asante kwa watu waliozama. Rudisha, usiwaonee huruma, rudisha, usiwaonee huruma. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Rudisha hayo mateso, rudisha, rudisha. Waambie mlichotamka hakitakuwa, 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 hakitakuwa. Mmetamka mabaya, narudisha leo. Mmetamka hatutapenya, narudisha leo. Rudisha, rudisha. Rababa rinda rabo shaka robo saka ria shanda. Namuona mtu anayetandika, anayetandika mtu, anampiga mtu kweli kweli, lakini sio mtu, ni roho, ni roho iliyokaa ndani ya mtu kuwashughulikia kwenye magonjwa. Rudisha, rudisha, waambie na kufungia, wafungie, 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 wafungie hayo matatizo. Waambie mkilala mkiamka mtatembea nayo na hamtaniona tena. Fire, fire, fire. Saidia sauti ya mic ikae vizuri. Alafu keyboard kwa mbali, acha muziki kwa mbali kidogo. Umelala sijui unalala nini. Sema, Bwana Yesu, asante, maana maneno yangu yana nguvu ya kurudisha kila kitu walicholeta kwangu. Sasa nimerudisha, naomba changu kije. Weka mikono juu. Nikisema nikuwekee mikono sio kila mtu. Weka mikono juu. Sema, changu nilichoahidiwa tangu kuzaliwa kije. Kila madhabahu iliyokuwa imenizuia leo nimevunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, changu nataka. Haya maisha sio ya kwangu. Rudia sasa, sio ya kwangu. Maumivu haya hata lini? Sio ya kwangu. Somo la leo ni la kwangu. Najua sio mpango wako niwe hivi nilivyo. Sasa naomba nipokee changu. Nikisema moja, sema napokea changu. Moja, ikiwa ni kazi, ikiwa ndoa, ikiwa ni afya, ikiwa ni uzao, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni upenyo, ikiwa ni milango, ikiwa ni baraka yeyote, sema napokea. Yeyote aliyeshikilia, elewa moto huu, sauti yangu ni sauti ya radi. Achia malaika wa vita, Safirini sasa, nilichoahidiwa tangu kuumbwa kwa dunia kija haraka, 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 kija haraka. Ile neema iliyokabidhiwa kwenye familia ije haraka, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Wale watu sahihi waje haraka, waje haraka. Watu waliobeba mema kwa ajili yangu, watu waliobeba mema kwa ajili ya uzao wa kwetu, watu waliobeba mema kwa ajili ya mume wangu, watu waliobeba mema kwa ajili yangu, waje saa hii. Enyi mashetani mliokaa chumbani, mtoto analia, mtoto halali, magonjwa mara kwa mara, leo hicho kitanda ni madhabahu ya Yehova Yawe. Hicho kitanda itakuwa kitanda cha kupokea message za kutafutwa, kitanda cha baraka leo, sio kesho. Hicho kitanda mbingu ziko pale, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia changu, achia, sema nanyang'anya changu. Fanya kama unachukua, sema nachukua changu leo kwa damu ya Yesu. Rudia, sema nachukua changu leo kwa wachawi, mizimu ya hii boma, mizimu ya hii ardhi, hamtaniweza leo. Nachukua changu, napita kwenye viungu vyenu, viungu vya kichawi, madhabahu yenu, ardhi yenu, makabati yenu, hayo matanguli, hayo matanguli, hayo matanguli, leo napasua, leo napasua, leo napasua, leo napasua sura za nyoka, leo napasua sura za nyoka, leo nawaua, nawaua, nawaua nyoka waliokamata hatima ya familia. Kamata wanyoka, kamata wanyoka, kamata wanyoka. Kama wewe tamka, tamka tu, wewe hujui kinachoendelea. Wewe kamata wanyoka, kamata nyoka, kamata nyoka, kamata wanyoka, kamata nyoka, nyoka wa kichawi, nyoka wenye sura ya kijani, nyoka wa shaba, kamata, kamata nyoka wa kijifujifu, nyoka weusi wanaosema tunamchukia dada, tunamchukia. Naona tu nyoka akija, tunamchukia dada, tunamchukia, ana nyota, ana nyota, ana nyota, ana nyota, ana nyota, ana nyota, ana nyota. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka unayepigana huo dada, unayepigana uchumi wao, unayepigana hatua zao, moto weka mikono juu, weka mikono juu. Namuona mama, namuona mama, nyoka ananiambia tunajigeuzaga tunakuwa kipepeo, tunajigeuzaga tunakuwa punda, tunajigeuzaga tunakuwa ndege, tunakuwa ndege. Tuko barazani, tuko barazani. Sema hiyo madhabahu ya kichawi ife, inakufa. Ana nyota, ana nyota, ana nyota. Na wanaandika akose kuolewa, akose kuolewa, akose kuolewa, akose kibali mbele ya watu sahihi, akose kibali mbele ya watu sahihi, akose kibali mbele ya watu sahihi. Wewe nyoka, wewe nyoka mwanamke, wewe nyoka mwanamke unayekalia kibali chake, toka, achia kibali chake, weka mikono juu. Naita kibali cha mtu, naita kibali cha mtu, naita kibali cha mtu. Kuna kijana atakuwa kupata kazi, kuna mtu atakuwa kupata kazi. Naona kwenye ofisi anasema tangulieni kwenye ile ofisi asipate kibali, asipate kibali. Kuna watu watatu wana nyota na kibali ya biashara. Ninaona watu hao saba wanatakiwa kuja mbele yao kuwafanikisha na kuwasaidia, lakini vibali vyao vimekamatwa, na vimekamatwa na roho ya Yezebeli, roho ya mwanamke katili, roho ya mwanamke katili anayedai nikiwaachia hawa watakwenda mbali, nikiwaachia hawa watakwenda mbali na watakuwa faida kwenye familia kwao. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa ni watu wa hasira, wanakuwa ni watu wa hasira, wanakuwa ni watu wa hasira, hawajui hasira inatoka wapi. Anajikuta tu ana hasira, ana hasira na roho yake inauma, roho yake inauma. Wewe pepo uliyekalia kwenye kibali chake, umekalia kwenye kibali chake, unazuia vitu vyao, toka, achia kibali chake. Weka mikono juu kwa ajili ya weka mikono yako juu, weka mikono. Kuna mtu anamwombea kaka, kaka anaombea kichwa, naona tu ana mzigo wa familia, ana mzigo wa familia, ana mzigo wa familia. Ninaona kwenye paji lake la uso wanasema tulimwekea bango la kukata tamaa, asiendelee kuombea, asiendelee kuombea, asiendelee kuombea. Ninaona kwenye kaka yake, yani kama kaka, kama yani kama familia, eti wamefunga wasipiga hatua. Wanasema Esther wa familia tumeshamkamata, tumeshamwekea bango ili wasipate kazi, ili wasiinuliwe, ili wasipendane. Weka mikono. Kuna mtu unamuona ni mtu wa kubeba familia, ana kibali ya kubeba familia, ana kibali ya kubeba familia. Ninaona roho ya kukata tamaa kuna mwendea, alafu anasema kwani maombi yangu inafanya nini? Hata nilipookoa naombea, mbona sioni matokeo ya maombi? Katika ulimwengu wa roho ana kibali ya kuwavusha wengine, ana kibali ya kuwavusha wengine. Narudia tena, Anazo nguvu yule, anazo nguvu yule, anazo nguvu yule. Ndio maana tumerudisha familia kwao nyuma. Weka mikono juu. Kuna watu kama watatu, kibali chao ni kuvusha wengine, kibali chao ni kuvusha wengine. Ninaona tu nyoka akizunguka usiku, ninaona tu akitua juu ya bati, ninaona akitembea kwenye ardhi ya kwao wakisema, kamateni mwenye kibali, kamateni mwenye kibali. Huyo mtu akitamka neno, kila kitu kitakuwa salama na wanamshughulikia yeye. Lakini huyo mtu kuna saa anasikia uchungu moyoni, anakusikia uchungu, na kuna saa anasikia kwamba anakosa nguvu, anakosa nguvu, anasikia kwamba anakosa nguvu. Na kuna wakati alitoa mpaka na sadaka kwa ajili ya familia kwao. Ana mzigo na familia, hajajua atawabebaje. Mwingine ana mzigo na boma aliolewa, mwingine ana mzigo na boma aliolewa, ana uchungu na faraka inayotembea, ana uchungu na watu ambao hawaelewani. Anasema Mungu fanya kitu, Mungu fanya kitu. Naona watu wakisema tuna vita naye, tuna vita naye. Kwa nini anashindana na madhabahu ya hii familia? Kwa nini anaangusha madhabahu ya hii familia? Ninaona tu kiti cha enzi, ninaona kiti cha enzi. Huyu ambaye ana uchungu ya kubeba familia alikoolewa, ana uchungu na boma aliyopo, ana uchungu na wale kaka zake mume wake, ana uchungu na ile familia ya wakwe, lakini ameua madhabahu, anapambana na madhabahu. Naona kiti cha enzi, kaburi, kaburi nasema hatukutaka watu wenye kibali hiki, wana akili ya watu, wanatuharibia vitu vyetu. Na muona mmoja amevuliwa viatu, amevuliwa viatu vya mamlaka kwenye boma, alafu wakaanza kumchafua, wakaanza kumchafua, kumbe achafuliwi, ni madhabahu inadai aliyekuja sio mtu wa kawaida, anatuharibia vitu. Malaika pita, rudisha viatu vyake, rudisha viatu vyake. Kuna mmoja anarudishiwa viatu, kuna mmoja anarudishiwa viatu, viatu vya kubeba familia, viatu vya kubeba boma. Na mbona tu boma alikopelekwa, hata mume wake hapendi maombi, hapendi Mungu. Nasikia sauti ikisema nilimpeleka kama kuhani, nilimpeleka kama kuhani. Ana kitu cha utisho, ana kitu cha utisho. Ninaona walimnyang'anya viatu, viatu vya mamlaka. Malaika, kimbiza hiyo viatu kwenye hilo kaburi la babu, kwenye hilo kaburi la mizimu, kwenye hilo kaburi la mizimu. Namuona mtu anayepambana kuombea boma alikoolewa, kuombea boma alikoolewa, kuombea boma alikoolewa. Boma hili wametawala wachawi, boma hili ina vita vikali, roho ya faraka imetawala, roho ya chuki imetawala, na anaombaga kwa ajili ya hiyo familia, na kila akiomba anapata malipizi, anapata mashambulizi. Ninaona kiti cha babu, naona mizimu ya mtu anakaa anasema wachawi wameleta taarifa, anazuia wachawi wasifanye kitu kwenye hii familia, anazuia wengine wanaokwenda kwa waganga. Aliwahi kukabwa usiku, aliwahi kuota anakabwa usiku. Naona wachawi wakiniambia tulimtembelea tukakuta ana fire, tukakuta ana fire, tunataka afe, tunataka afe, tunataka afe, tunataka afe. Weka mikono juu, hautakufa, hautakufa, hautakufa. Ndio namuona malaika analeta kibali, analeta kibali. Bado naona kama watu watatu wako kama watatu wanabeba mamlaka, wanabeba kibali, wanabeba heshima, wanabeba kibali. Na kuna wakati wanakata tamaa wakiwa kwenye hii boma, wanatamani kukimbia, wanatamani kukimbia, lakini kila wakitaka kukimbia ni kama kuna sauti nawaambia usiondoke, usiondoke, bado kaa tu, kaa tu, kaa tu, kaa tu, baki tu. Kuna mmoja alitaka kukimbia kwenye boma, akiangalia mtoto wake anasikia huruma, anasikia huruma, anasema sijui nifanyeje, sijui nifanyeje. Naona nyoka anayesema sisi ndio tunamtoa kwa sababu kuwepo kwake anatuharibia vitu. Kuna mwingine hata kupata watoto ilikuwa ni neema. Kuna mwingine hata kupakata watoto ilikuwa ni neema. Ilikuwa akipata watoto wanakufa, ilikuwa akipata watoto mimba zinaharibika, ilikuwa mwingine alifungwa asibebe kabisa. Naona madhabahu ikisema ana nyota, hata kazi alionayo mume wake ni yeye, hata kazi alionayo mume wake ni yeye, na mume wake anapambana. Ninaona roho ya Freemason ikiniambia hujajua niko kwenye Namwona mtu ni mdogo kwenye familia, lakini nyota yake inaonekana akiwa mdogo, anabeba kitu kikubwa. Ninaona daftari wakiandika, atakwenda kwa waziri, atakwenda kwa dokta, atakwenda kubeba familia kwao. Tutafuruga wazazi wake, tutafuruga wazazi wao, tutafuruga madaftari yao, tutafuruga elimu zao, tutafuruga wazazi wao wakose ada, wakose kuwasomesha kwa amani. Kila madhabahu, kila madhabahu iliyoona huyo mtoto atakwenda kwa mtu mkubwa. Namwona mama ana maombolezo, namwona mtu mzima ana maombolezo, ana maombolezo kwa ajili ya watoto watoto, alafu anasema Mungu saidia watoto, saidia watoto, saidia watoto. Anafia watoto, kinachomfanya anafia watoto kwenye hiyo boma, anafia watoto, na walishapanga wafe na magonjwa, walishapanga wafe na magonjwa, lakini maombi yake Mungu anasema yalinusuru watoto wake, alinusuru watoto wake. Mmoja alifanya maombi akimwombea mume wake usiku, akilia kwa uchungu mkubwa sana, akisema ee Mungu, badilisha maisha mume wangu, badilisha maisha mume wangu. Ninaona madhabahu nasema hata baki na wewe, hata baki na wewe, tutaharibu, tutaharibu, tutaharibu fahamu zake, tutaharibu miguu yake, tutaharibu kiuno chake, tutaharibu anachotafuta kisionekane. Tunataka uondoke, tunatafuta wewe, tunakutangalia moto unapita, hawatakupata, hawatakupata. Kila kibali iliyoibiwa waachie leo. Nyosha mkono ulikotoka. Kuna mtu ana shida kwenye mkono. Kuna wakati mkono wake unawaka moto na anasikia uzito kwenye mkono, anasikia uzito kwenye mkono. Ninaona anabeba roho ya utajiri kwenye huo mkono, anabeba roho ya utajiri, eti amemlemeza kwenye mkono, kwenye mkono, saidieni, kwenye mikono, kwenye mkono huo kuna saa anasikia maumivu kwenye mkono, mwingine kwenye kiwiko, mwingine kwenye bega, anasikia maumivu kwenye bega, mwingine kuna saa mikono inawaka moto, inawaka moto mpaka anasigina katika ulimwengu wa roho. Amekamatiwa, amekamatiwa utajiri wake, utajiri wake anaobeba, eti amekamata, wanasema ni tajiri yetu huyo, ni tajiri yetu huyo. Nasema achia mkono, achia mkono. Yuko mtu mmoja ni mfanyabiashara mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, sio mtu mdogo unavyofikiri, sio mtu mkubwa unavyofikiri, ni mtu ambaye atawasaidia ndugu zake, ni mtu ambaye atasaidia ndugu zake, ni mtu ambaye ni mwanamke huyo, ni yuko kwenye ndoa. Kuna saa anasema natamani niwe na kitu nikajenge kwetu. Mungu anasema kuna milango nimeshaiandaa, kuna milango nimeshaiandaa, kuna kazi itakuja mbele yake itamsababisha aende level ya baraka. Kuna watu wawili wameandaliwa kubebe, wameandaliwa, weka mikono juu, wa mkono waliokalia, wa mkono waliokalia, waachie sasa. Kuna mmoja amepandisha mikono juu. Kufanikiwa kwa mume wake ni yeye, ni yeye. Na alipoingia kwenye familia alikutana na vita vikali upande wa wakwe, alikutana na vita vikali upande wa wakwe. Ninaona kufanikiwa kwa mume wake ni yeye, ninaona maendeleo, mwendelezo wa kujenga nyumba, ya kujenga nyumba. Naona vitu kama ng'ombe wanazunguka eneo ambapo unajenga nyumba, alafu ni watu wananiambia alituharibiaga vitu vyetu, alituharibiaga vitu vyetu. Tulitaka kumuoa mume wake awe mjane ili tuakose direction, lakini maombi yake yalisababisha vitu vikaendelea. Weka mikono juu, nasema achia hiyo mikono, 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 mikono ya utajiri wao. Tapika, tapika, napita kwenye vyumba vya siri, napita, napita. Ndio ni mwanamke mweusi akiniambia, lo, unaniuaje, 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 usiniue. Huwa nakalia kitandani kwao, nakalia chini ya matumbo yao, nakalia, naachilia roho yao, achia, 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 achia bosi wa kuwabeba, achia bosi wao, achia milango yao, achia. Ndio, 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 kwenye hiyo saidieni, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kuna watu watatu wanabeba roho ya utajiri, mikono yao sio ya kawaida. Rapapa. Kuna mwingine kwenye kichwa, kuna saa nasikia kizunguzungu, kizunguzungu, naona pepo likiniambia tunataka damu, tunataka damu. Ana nyota, ana neema, pepo kwenye hicho kichwa, pepo kwenye hiyo kichwa, pepo, saidieni watu hapo katikati, pepo kwenye hiyo kichwa, roho ya mauti kwenye hiyo kichwa, roho ya mauti kwenye kichwa. Naona tu kichwa, kichwa ambacho kama kinasikia kama kipanda uso. Kuna saa nasikia kizunguzungu na nasikia sauti kwenye masikio, milio kwenye masikio. Wewe pepo unayetembea kwenye masikio, na kuna saa nasikia sauti ikimwambia utakufa, utakufa, mtoto wako atakufa, mume wako atakufa, familia itakufa. Wewe pepo, hakuna kufa hapo, hakuna kufa hapo. Toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao. Weka mikono juu kwa ajili ya muda. Weka mikono juu. Rapa. Kuna watu watatu wana mimba, naonyesha watu wana mimba. Kwenye mimba wanaandika hivi, tunatafuta watoto, maana ni watoto wa baraka, ni watoto wa baraka, watakwenda kusaidieni, ni watoto wa baraka. Kwenye Watu wameandikwa ni wafalme hawa, ni wafalme hawa, ni wafalme hawa, ni wafalme hawa. Kuna watatu wengine naona walifanyiwa operation wakiwa leba, wakiwa leba, wakiwa leba. Ninaona wakiandika kwenye tumbo, haujajua waliozaliwa ni wafalme. Tulitaka kumuua akiwa leba, tukashindwa. Tulitaka kumuua akiwa leba, tukashindwa. Amerudije? Amerudije? Kuna saa nasikia maumivu makali chini ya kitovu, pepo nyoka akiniambia, wa, umetujuaje? Umetujuaje? Tunatumia damu yake ya hedhi, tunatumia, tumefunga. Mwingine damu yake ya hedhi imefunga, mwingine akiona inapitiliza anaambia tunatumia damu yake ya hedhi ili tuishi. Nasema moto unapita. Weka mikono elekeza juu. Elisha amekosea nini? Elisha amekosea nini? Nini? Nini amekosea? Weka amekosema kila bango la mauti leo tunavua. Bango la mateso leo tunavua. Weka tu, bado naona kuna mtu kwenye kichwa, kwenye kichwa wanashughulikia malango ya kichwa, wanashughulikia malango ya kichwa. Weka mikono yako juu, wanashughulikia malango ya kichwa. Kuna saa unasikia kichwa kinauma, kuna saa unasikia kama kuishiwa nguvu, na unasikia kama kizunguzungu. Ninaona pepo likiniambia haujajua kwenye kichwa ndiko milango ya fahamu ipo. Kuna watu wengine bado naonyeshwa mikono inawaka moto, mikono yao, mikono yao, mikono yao, mikono wamebandikwa, wanasema hivi, wana akili ndio, lakini tutawafuruga, tutapita kwenye madeni, tutapita kwenye magonjwa, tutakausha uchumi, tutakausha uchumi, tutakaweka mikono juu. Sema kila bango lililovalishwa leo navua, leo nakataa, leo nakataa, leo natupa. Kila aliyesimama kwenye maisha yangu hatasimama tena. Haya, moto unapita. Bado naona mimba inayotafutwa, mimba hiyo italiwa, mimba hiyo italiwa. Na mbona mtu ni mama, mume wake ana shida ya tumbo, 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 mume wake ana shida ya tumbo. Mwingine mume wake ana shida ya mguu, mguu, mguu. Kuna saa nasikia maumivu kwenye mguu, mume wake ana shida ya mguu, mume wake ana shida ya mguu. Ninaona wakisema tutapita kwa mume wako, tutamtengenezea ajali. Pale ambapo anasikia maumivu, wanataka amvunje, apate ajali, apate ajali. Wanasema tutengeneza roho ya chuma, leta tarudi nyumbani. Weka tu mikono juu kwenye hilo tumbo, pia atapona. Kuna mwingine mume wake akipata pesa haleti nyumbani. Ninaona kibali na maombi ya huyu mtu akimwombea mume wake, akisema ee Mungu, nataka maendeleo, nataka maendeleo, lakini mume wake fahamu zimekamatwa. Namuona mtu anayeniambia nimewakamata, namchukia huyu mtu aliyekuja kwenye familia na hawataendelea, hawataendelea. Weka mikono juu, hilo bango la kutoendelea tunang'oa leo, tunang'oa leo. Jesus. Weka mikono juu, weka tu. Ndio, namuona mama anayemwombea kijana wake. Kijana huyu ni msomi, ni msomi kabisa, ni msomi, ni msomi, ni msomi, ni msomi. Kwenye familia alikoolewa ndiko kuna shida. Kwenye familia alikoolewa ndiko kuna shida. Madhabahu inadai huyu mwanamke ana akili na amezaa watoto wanaotaka kuchukua akili yake. Hatutaki. Kwa hiyo madhabahu inadai kijana huyu arudi atembee na hiyo madhabahu ya kwao. Wewe pepo, wewe nyoka, madhabahu ya kuzimu ya laana inayofuatilia, na mtenganisha mama huyo na hiyo madhabahu na uzao wake. Kila madhabahu ife, ife, ife. Elisha amekosea nini? Naomba mweke mikono kwa sababu ya muda unaisha.
Unagundua kila kitu. Nimewasomesha kwa shida, watoto wangu wamesoma, ni wasomi. Na ile boma haitaki wasomi.
Hutaki haitaki wasomi. Iwekee mikono kwenye matumbo yao.
Mizimu ya ile boma
Haitaki mizimu, haitaki mizimu.
haitaki wasomi.
Kwa hiyo mnawapeleka wapi?
Sasa hivi wamepata kazi, lakini kuna vita, kuna vita kati ya mama na baba.
Hautaki. Mnapita.
Kuna vita.
Hautaki.
Hatutaki.
Hautaki wawe pamoja.
Kwani wapate kazi?
Hautaki wapate kazi. Weka mikono juu.
Wenyewe ni nani bana?
Sema kila bango la kutopata kazi, roho ya mizimu. Bado naona nyoka kwenye familia fulani, nyoka kwenye boma, mizimu ya babu ikidai tumechora mpaka. Na muona mtu ambaye anapenda sana kusomesha watoto, alafu naona mstari uliochorwa, haribuni watoto, haribuni watoto, haribuni wakatae shule, haribuni, haribuni, haribuni. Hatutaki watu kama hao. Hatutaweka mikono juu. Hatutaki watu kama hao. Wana akili, wana akili. Na muona mwanamke ambaye tumbo lake ni tumbo la kifalme, tumbo lake ni tumbo la kifalme, ni tumbo la Mashujaa, ni tumbo la watu ambao vizazi vijavyo vitafurahia hilo tumbo. Na ndio maana na vita, aliwahi kuwa na vita na mashemeji, aliwahi kuwa na vita na mashemeji, aliwahi kuwa na vita na wake wenza, aliwahi kuwa na vita na majirani bila kujua. Sasa nimekosea nini? Ninakosa gani nini? Aliwahi kuwekewa vikao, vikao ambavyo vilimgharimu mpaka analala analia. Kwa jina la Yesu, uzao wake, uzao wake falme, toka, achia, toka, achia. Nini? Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Naona mizimu ya bibi, mizimu ya bibi. Kuna binti akienda shule anaugua. Kuna binti akienda shule anapata shida fulani. Hasomi, hasomi, hasomi. Anabeba kitu cha pekee. Anabeba kitu cha pekee. Anachorewa mstari kwenye ulimwengu wa roho. Wanasema huyu asiende shule. Huyu akisoma si wa kawaida. Na mwingine ameshatolewa shuleni. Mwingine ameshatolewa shuleni. Mizimu inadai watakwenda kuwa wafalme. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, mizimu ya bibi, mizimu ya bibi iliyokaa makaburini, mizimu ya bibi, mizimu ya bibi iliyokaa makaburini, mizimu ya bibi iliyokaa makaburini, mizimu, mizimu, mizimu isiyotaka waombaji, mizimu isiyotaka waombaji. Eh? Ninyamaze. Kwani ninyamaze? Ninyamaze kwa sababu gani? Eh? Ninyamaze kwa sababu gani? Utaki niwaamshe? Utaki niwaamshe? Eh? Eh? Hakuna. Hawavuki. Kwani wavuki? Kwani wavuki?
Nimesema hivi, mimi niko kaburini.
Eh? Uko kaburini.
Nimesema mtoto wa kike anayesoma.
Eh? Hutaki mtoto wa kike anayesoma?
Hakuna.
Hakuna.
Hey, yuko mvua amesha kumchanganya hivyo.
Kwani? Eh?
Oh, yuko mvua sasa hivi nimeshaanza kumchanganya.
Eh? Umeanza kumchanganya?
Ndio.
Kwa nini unamchanganya?
Sina mtoto.
Hutaki.
Sina.
Wewe na wewe babu. Mizimu ya nani?
Mimi ni bibi.
Bibi. Weka tunasema kila madhabahu. Madhabahu ya bibi, mizimu ya mababu, mizimu ya laana, kila madhabahu, kila madhabahu. Ninaona watoto wa kike watatu watakwenda kuwa maprofesa, watakwenda kubeba ndugu zao, lakini mizimu ya kwao imechora mpaka, imechora mpaka, imechora mpaka. Leo nawavusha, mizimu, mizimu. Kuna mmoja ni binti atakwenda kuwa bosi na atamrudia mama yake, atarudia familia zake. Machozi ya mama yake na baba yake yatafutwa kupitia yeye, lakini akiwa mdogo wamechorewa mipaka, wamechorewa mipaka. Leo navunja boda, weka mikono juu, navunja boda, navunja boda, navunja boda, navunja boda, navunja boda. Kuna mtu aliwahi kuzika mtoto, aliwahi kuzika mtoto, aliwahi kuzika mtoto, aliwahi kuzika mtoto. Na kuna picha yule mtoto inamsumbua kila wakati, picha ile inamrudia na ikimrudia nasikia maumivu makali sana. Ninaona mchawi akisema tulimchukua, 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 atatufanyeje? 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 Tunataka mwingine. Nasema hiyo kafara mtachukua tena, hiyo kafara mtachukua tena. Alizika mtoto, wanasema tunataka kufunga laana ya hiyo damu, tunataka kufunga laana ya hiyo. Weka mikono juu. Haitafungwa laana safari hii, haitafungwa laana ya mtu aina yoyote, haitafungwa laana. Kuna mtoto daftari yake inaachiliwa, eti imewekwa kaburini. Kimbia, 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 kimbia. Ndio malaika kimbiza, inaachiliwa, inaachiliwa, fahamu zake zinaachiliwa, atapata ufahamu ambao si wa kawaida, atashika namba moja, atakuwa 10 darasani. Ninaona huyu akienda shuleni kifuli ndio kinaenda rapa. Kuna mama tumbo lake wanamchorea watoto wake. Sisi ni mizimu, sisi ni mizimu, sisi ni mizimu. Umezaje mtoto kama huyu? Tunaona nature yake siku zijazo, tunaona kitu kikubwa. Nasema hiyo bwana, navunja, navunja, navunja. Weka mikono juu, sema kila anayetaka kumwaga damu hata mwaga safari hii kwa damu ya Yesu. Niwekeni matumbo ya mikono tu, niwekeni mikono tu tuondoke kwa sababu ya muda. Niwekeni mikono, niwekeni mikono. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu. Kuna watu watatu kibali Inashuka. Kuna watu watatu kibali kinashuka. Moja kibali ya ndoa inashuka. Moja wa pili kibali ya kazi inashuka. Watatu ninaona pesa anazodai na huyo mtu amekuwa akimjenga kibali chake cha kupenya, cha kupenya, kwa sababu anabeba kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kikawasaidia watu, na kila akikumbuka ile jambo anaumia. Kibali chake kinakuja, kibali chako kinakuja. Nyosha mkono, sema kila madhabahu haitaendelea. Weka tu mikono juu kwa sababu kamata matendo kwambia. Sema kila madhabahu, ardhi yangu iwake moto leo. Sema ardhi yangu iwake moto leo. Kila roho ya mauti ife leo. Sema ife leo. Weka mikono tuondoke. Gusa mkono wangu. Hii maombi natamani lakini kwa sababu ya muda, naomba Jumapili usikose. Na urudi na haya mahitaji niandikie. Sema moto utawaka leo. Hakuna atakayenitesa tena. Kila madhabahu ya nyoka ya mateso mwisho leo. Sema kila mula niliyochorewa leo navuka kwa damu ya Yesu. Nishikie matumbo yao. Nishikie cha tuondoke. Nishikie cha. Nishikie cha. Bado kuna mtu anasikia kichwa, kuna kitu sana anasikia kitu kinatembea kwenye kichwa. Kinatembea kwenye kichwa. Na kuna sana nasikia moyo unaenda mbio, inauma, inavuta. Inavuta, ndio, inavuta, moyo unavuta. Lakini kuna sana nasikia pia moyo unawaka moto. Na hajajua kwa nini. Kuna kitu kinachoendelea kwenye ardhi yake. Kinaendelea kitu kibaya sana. Weka mkono wako kwenye moyo kama ni wewe. Kama ni wewe kichwa, shika kichwa chako. Pepo, achia kichwa chake, achia moyo wake. Kuna mwingine mikono yake imeshafunguka, kuna watu wake watakutana sasa hivi. Natamka nguvu ya kinabii, kibali chako kimerudi na utang'aa. Umekuwa na maumivu na vilio ukiwa kitandani, Mungu anakuponya. Nishikie matumbo ya watu. Nishikie 1, 2, 3. Kila nguvu iliyokuwa imekaa kwenye tumbo la mtu na mistari iliyochorwa leo wanavuka kwa damu ya Yesu. Leo wanavuka kwa damu ya Yesu. Leo wanavuka kwa damu ya Yesu. Kuna mtu mtoto analia usiku, unaona mtoto analia usiku, alafu anaamka, anamnyonyesha, anambembeleza, alafu anasikia hofu. Weka mkono juu. Natuma nguvu ya Mungu kwenye chumba chako. Roho inayokuja kutembelea msaidia huyo. Roho inayokuja kutembelea mtoto wako akiwa chumbani. Hiyo pepo leo ijulikane na wakakamatwe. In Jesus name.